Mchezo wa CRDB Federation Cup fainali ambao umepigwa kule visiwani Zanzibar kwenye jiji la Pemba umetamatika, ambapo Simba Sport Club ameibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini kubwa kuliko tunaenda kuangazia kadi nyekundu aliyopata Feisal Fei Toto, mchezaji wa Azam FC, na hiyo yote ni baada ya Azam FC kufungwa goli moja ambalo wamejifunga, na hivyo basi Simba akiwa anaongoza, Feisal Fei Toto anaonyeshwa kadi nyekundu na refari wa mchezo. Sasa twende tukaitazame, je, ni sahihi Feisal Salum kupewa kadi nyekundu au macho yako wewe yameona kama refa? Twende tukatazame, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Naam, sasa twende kule visiwani Zanzibar ambapo mechi imewakutanisha ya fainali ya Mzizima Dabi hii ambayo imehamia kwenye fainali za CRDB Federation Cup, Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Simba mnyama mkali anapata ushindi wa goli 1-0, ambapo mchezo ulianza kwa nguvu kwa timu zote zikionyesha nguvu na upinzani mkubwa, ambapo kipindi cha kwanza kilitamatika mchezo huo kwa 0-0, lakini kipindi cha pili kilivyoingia dakika ya 64 Feisal Fei Toto anamchezea lafu mbaya Libasse Gueye ambaye ilitafsirika kama ni amempiga vibao, maana sio kibao kimoja, ni vibao vingi kama unavyoona hapo. Feisal Fei Toto alikuwa amempiga vibao Libasse Gueye. Sasa hili tukio ndilo ambalo limesababisha Feisal Fei Toto kupewa kadi nyekundu. Baada ya Feisal Fei Toto kupewa kadi nyekundu, basi timu ya Azam FC ilipoteana ndani, Simba Sport Club wakaposesi mpira na wakafanikiwa kulinda kile ambacho walikuwa wamekipata. Sasa je, timu ya Azam FC inapaswa kumlaumu Feisal Fei Toto au ni Simba Sport Club inapaswa kumshukuru mwamuzi aliyemuonesha kadi nyekundu Feisal Fei Toto? Wewe kama umeutazama mchezo unasemaje? Maoni yako ni yapi? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zingine zinazokuja. Hadi wakati mwingine, bye bye.